Mimi nimefurahi namna ambavyo viongozi wamecheza hili dili la Moussa Balla Conte. Lakini hapo hapo viongozi hawa wamepata somo kupitia dili la Moussa Balla Conte. Nimekuja kugundua kitu kimoja kwa information zangu na ambazo niko nazo ambazo ni information za uhakika 100%, hazina hata nukta. Na hivi ninavyoongea, mashabiki wa Simba Sports Club, naomba mjue kwamba Moussa Balla Conte ni mali ya Simba.
Sawa Pimbi, pengine kuna watu hawajui taarifa zilikuwa vipi na vipi. Watu wanajua tu kwamba Young Africans ameweka dili juu ya Simba, lakini hawajui issue nzima iko vipi. Pengine kwa kuanza tulizungumza pale before hatujakaa hapa kwamba Simba alifanya hivi akafanya hivi, Young Africans amefanya hivi amefanya hivi. Issue dili zima limeendaje mpaka sasa hivi ilipofikia?
Kwanza Simba ndo walikuwa wa kwanza kumapproach Moussa Balla Conte. Mechi ya kwanza kabisa kama uliiona, kocha Fadlu alimfata Moussa Balla Conte akamshika akazungumza naye. Sasa sisi maintelijensia pale alikuwa anamwambia kwamba kijana, nakuhitaji katika timu yangu. Lakini mbali na kuhitaji katika timu yangu, hawa viungo wote unawaona wakina Fabrice Ngoma, Debora Fernandes Mavambo, Okejepha, hawa wote sina mahitaji nao katika msimu ujao.
Na tumeanza kuona wameanza kuona.
Kwa hiyo wewe nakuhitaji, ndo kiungo ambao nakuhitaji na kutegemea, na ukifika pale unakuja kupata namba moja kwa moja. Lakini pia hata wewe ni nafasi nzuri ukiwa na umri mdogo wa miaka 21 ni nafasi nzuri kujitangaza, ukatoka na kwenda kucheza katika vilabu vikubwa na ukapata mishahara mikubwa. Akatoa mifano, alikuwepo Miquissone hapa Simba Sports, Alikuwepo Chama, alikuwepo Pape Ousmane Sakho, akaorodhesha wachezaji ambao walitoka pale Simba wakaenda kucheza kwa mafanikio makubwa.
Alikuwepo Chama Kaunda.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza naye mechi ya mwisho sasa, kabla ya mechi ya mwisho, kocha Fadlu akazungumza na viongozi wa Simba kwamba namuhitaji huyu mchezaji, eneo langu lina mapungufu makubwa sana, na huyu ni mchezaji ambaye atakuja kuziba haya mapungufu yote ambayo yaliyopo. Viongozi wa Simba wakazungumza naye. Walivyozungumza naye, mchezaji akasema mimi nina mgogoro kule katika klabu niliyopo, mishahara haitoki kwa wakati, kuna changamoto ya kiuchumi. Kwa hivyo ninaweza nikavunja mkataba, ikishindikana basi nyinyi mtakuja kuninunua. Kwa hiyo wakafikia makubaliano hayo. Sasa kilichotokea wakaacha hapo hapo.
Wakaachia mzigo